Nikukumbushe, mimi niliamua kukubeba hivyo hivyo na maisha yako ya dunia.
Amen.
Wakati mwingine unajua ukimwangalia mtu tunaona tu hiki chuma kinapiga vitu vyake.
Ndio.
Umeona? Labda kuwasaidia watu wengine. Unasema ulikuwa uko sana kwenye dunia, umefanya sana vitu kule. Ni kitu gani hasa ulichokuwa unakifanya mara kwa mara?
Yani kitu ambacho nilikuwa nakifanya mara kwa mara na siwezi kuongopa, nilikuwa mzinzi sana.
Yeah. Yaani uzinzi ndio ulikuwa umechukua sehemu kubwa sana kuliko uvutaji, unywaji wa vitu vikali.
Sana, ulikuwa umechukua sehemu kubwa sana. Kiukweli uvutaji wa bangi sikuwahi kujaribu kuvuta bangi kabisa.
Haukuwahi kabisa, lakini ushakaa na watu wa namna hiyo.
Ya watu wa namna hiyo nishawahi kukaa nao sana tu.
Okay. Okay.
Ya.
Kwa hiyo ile sasa uzinzi sasa wanawake ndio ilikuwa imekamata kweli kweli.
Ya, yani hiyo ilikuwa sijui niseme ilikuwa ni pepo.
Mpaka ukaja kugundua kwamba hili ni pepo.
Ya, namshukuru Mungu sana kiukweli, amenitoa mbali.
Okay, uliwezaje kuvuka?
Amenitoa mbali.
Yaani sasa kutoka kwenye hiyo hali. Sasa hivi usikie hayo matamanio?
Unajua mimi nampenda sana Mungu.
Safi sana.
Yaani nikisema nampenda Mungu, nahisi unakuwa unanielewa kwa ukubwa.
Nakuelewa, kuelewa.
Ukimjua Mungu, watu wengi leo wamekuwa na hofu lakini hawajamjua Mungu. Wengi wanajua dini.
Sawa sawa.
Ukimjua Mungu mwenyewe, Mungu anakusemesha ukiwa mahali popote.
Oh yes.
So lazima uingie kwenye sijui kanisa. Sawa, kanisa ni nzuri kwa sababu ndo tunajifunza kumjua Mungu.
Ndio. Sehemu ya kukutania.
Ya, lakini lazima ujue kwamba wewe unafundishwa kumjua nani. Leo tuna watu wanayejua dini. Ndio maana ukiongea na mtu anakwambia mimi dini yangu inaruhusu.
Yeah.
Mimi dini yangu ninachokifanya inaruhusu.
Ndio, ndio.
Hawajamjua Mungu.
Sawa sawa.
Ukimjua Mungu yeye mwenyewe anakuelekeza.
Oh yes.
Anakuelekeza kabisa kwa upole kabisa.
Okay.
Mungu wetu, aisee, mimi nampenda sana Mungu.
Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Naona hata unavyozungumza.
Amen.
Mimi nataka tu swali langu ulijibu.
Ndio.
Huna matamanio tena?
Naweza kusema kwamba unajua mimi matamani, unajua kile ambacho unakuwa unakiruhusu ndani ya nafsi yako ndo kinachotokea.
Kiu imekatika? Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo sasa hivi siruhusu hiyo hali kunitawala.
Okay.
Namruhusu sana Mungu anitumie kuliko hiyo hali nyingine kunitawala.
Wewe bado ni kijana na una safari ndefu sana.
Amen.
Na naamini hapa katikati kuna vingi unakutana navyo. Pamoja umeokoka na unamjua Mungu.
Yes. Ndio.
Unavivuka vipi?
Namshukuru Mungu kikweli kwa sababu unajua mimi hapa mpaka nilipofika, yani mpaka nashuhudia ushuhuda wangu wa nyuma.
Oh yes. Okay.
Sidhani kama kuna kigeni utaniletea alafu nisione hichi kigeni. Sidhani.
Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Yeah.
Unaishi mwenyewe pale nyumbani unapokaa?
Yeah, naishi mwenyewe.
Na umeanza kujitegemea ukiwa na umri gani?
Nimeanza kujitegemea nikiwa na umri wa miaka 24.
24.
Yeah.
Sasa hivi 20 na ngapi au 30 na ngapi?
Oh, sasa hivi ni 28, ni mkubwa.
28.
Yeah.
Mipango yako ya kuwa na mke umejipangia ukiwa na umri gani?
Mipango ya kuwa na mke mimi ni ombi langu kubwa sana kwa Mungu kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu pia.
Ndio.
Yeah, kwa sababu huwezi tu, sometimes tunaona kwa macho yetu ya kibinadamu, lakini Mungu anajua ni yupi sahihi wa kwenda naye, kwa sababu unaweza ukachukua mwanamke ambaye maono yako wewe kwake yeye ni giza, alafu akashikilia hata kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako kisiweze kusogea pia.
Ndio. Oh yes. Kibinadamu umri gani ulivyojipangia?
Yeah.
Haya, Mungu tumwachie Mungu.
Kikweli mpaka sasa hivi ni ombi langu kwa Mungu anikutanishe na yule ambaye amemkusudia awe mke wangu.
Ukiwa na umri gani?
Umri huu nilionao sasa hivi miaka 28.
Yani kwa wakati huu.
Yeah, kwa wakati huu.
Okay, safi sana. Umeshawahi kuwaza kutengeneza EP?
Yeah, hivyo vyote viko ndani ya mipango yangu.
Okay.
Yeah.
Na kuhusiana na swala la event, tunataka tusikie event ya Zakayo Mwimba kwa jiji la Dar es Salaam, tukutane pamoja tuje tuenjoy. Umeshawahi kuwaza hiki kitu pia?
Yeah, mpaka sasa hivi ni tuna maandalizi ya uzinduzi mkubwa sana ambao ni mkubwa sana wa albamu yangu.
Oh wow. We. Wow, amazing sana.
Yeah. Yeah.
Maandalizi sasa hivi mmeshaanza.
Yeah, tuna maandalizi, yani tutawaambia kwa sababu bado tuko na kamati, tutawaambia ni tarehe ngapi, itakuwa mwezi wa ngapi.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kuna watu nyuma yako wanakusapoti?
Yeah, wako nyuma, ila ni watu ambao ni naweza kusema kwamba wameletwa na Mungu kunishika kwa nafasi niliyopo.
Okay.
Yeah.